Assalamu alaikum Afrika nzima, assalamu alaikum kwa dunia nzima kwa ujumla. Leo ni mpambano wa watani wa jadi, mpambano unaowakutanisha nguli wa soka la Tanzania, mpambano unaowakutanisha timu kongwe hapa Tanzania na East Africa na Afrika Mashariki na Kati kwa ujumla. Ni wekundu wa Msimbazi Simba, hawa ni wababe wa Kariakoo waliopo Msimbazi na Dar es Salaam Young Africans waliopo pale mtaa wa Twiga na Jangwani,
Naona nazungushia nakuona tu. Kumbe najua.
na kupeleka katika vikosi vya timu zote mbili, tukianza na timu ya wekundu wa Msimbazi Simba, Simba Sports Club. Nambari 1 ni Pimpin Kamara, hilo halina shaka.
Hapa
Pimpin Kamara amekuja kuchukua nafasi ya Ayubu Rakledi, Aish Manula na Ali Salum. Leo hii Pimpin Kamara ndio miongoni mwa golikipa bora katika ligi yetu akiwa namba 1 katika mechi ya leo.
hii hapa moja.
Namba 2 ni Show Me The Way, Baba Esther Shomari Kapombe, Show Me The Way, mchezaji ambaye anasifika kwenye kushambulia na kukaba, mapafu ya mbwa huyu.
Hapa nimechapa mtoto.
Namba 3 ni Mohamed Hussein Shabalala Zimbo Junior, mchezaji ambaye amedumu takriban misimu zaidi ya 8 katika viunga vya Msimbazi.
Nikitia hapa nachukua. Sikwa. Sasa kama huwezi kuchukua.
Ni mchezaji miongoni mwa wachezaji waandamizi na ndio captain wa Simba Sports Club leo hii.
Baridi. Sasa nyuma
Namba 4 anacheza Abdulrazak Hamza, mchezaji ambaye alikuwa katika ligi ya PSL msimu uliopita, Simba wakamnyakua huko. Leo hii amevaa jezi ya wekundu wa Msimbazi Simba. Namba 5 ni Che Malone Fondoh, gwiji huyu, mchezaji ambaye amechukua nafasi ya moja kwa moja, hana mpinzani, kila siku anabadilishiwa watu, mara Chamou Karaboue, mara huyu Abdulrazak Hamza, mchezaji ambaye kakita mizizi kweli kweli.
Ndio, ninachapa mimi kufananizo tatu.
Namba 6 anacheza mchezaji ambaye alisumbua kwa usajili wake ni Yusuf Kagoma, mchezaji kweli kweli, mchezaji wa viwango vikubwa kweli kweli, mchezaji ambaye juzi yenyewe ametoka kutoa assist hapa.
Nikachapa moja nikabaki na mbili.
Namba 7 anacheza Elie Armando Mpanzu, mchezaji ambaye usajili wake uligharimu pesa nyingi sana.
Nacheza mimi. Nasema nisema hata mguu
Mchezaji Elie Mpanzu kabla ya kuja Simba alikuwa katika timu, alienda majaribio katika timu huko barani Ulaya, Genk FC.
mama ukicheza na
Majaribio yake akawa ameshindwa, akabidi Simba wamsajili. Leo hii washabiki wa Simba na wapenzi wa Simba na wapenda soka wamekuja kumtazama nini atakionyesha, nini ataleta tofauti hapa katika kikosi hichi cha Simba Sports Club. Namba 8 ni Debora Fernandes Mavambo, Debora Fernandes, mchezaji mwandamizi, mchezaji mwenye kujua soka kweli kweli, mchezaji anaopiga pasi, anapiga pasi huku anatema mate huku, ananikumbusha enzi za Haruna Niyonzima, Haruna Fabregas.
Hapo siona kete. Ndio hii.
Namba 9 ni Leonel Armando Ateba, Leonel Ateba Mbida. Mchezaji Leonel Ateba Mbida amekuja kuchukua utawala wa namba 9 ambaye miaka juzi juzi tulikuwa tunamuona Meddie Kagere na Chris Kopa Moshi Mugalu. Leo hii Simba namba 9 tegemezi ni Leonel Ateba Mbida. Namba 10 ni Jean Charles Ahoua, mchezaji ambaye anaongoza kwa pasi za magoli, mchezaji ambaye mwenye kiwango cha hali ya juu, mchezaji ambaye ametoka katika ligi kubwa na alikuwa MVP katika ligi aliyotoka msimu uliopita. Leo hii yupo Dar es Salaam hapa katika timu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Na namba 11 wanamuita Kibu Dennis, Kibu Mkandaji. Hicho ni kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Tunaenda katika lineup ya Dar es Salaam Young Africans, manyambizi hawa waandamizi wa soka la Tanzania, mabingwa watetezi. Namba 1 anacheza Djigui Diarra.
Hata uonekane dada.
Namba 2 ni Kouassi Attohoula Yao. Namba 3 ni Chadrack Boka, Isaka Boka, fundi huyu kutoka DRC Congo, mchezaji ambaye anapiga kwa spidi kubwa sana. Namba 4 anacheza mchezaji ambaye ni mwandamizi, misimu kadhaa amedumu katika klabu ya Dar es Salaam Young Africans kutoka kule Tanga, Tanzania, wanamuita Nondo Mwamnyeto.
Toka kuna michanga ya.
Namba 5 ni mchezaji ambaye anasifika kwa uwezo mkubwa sana wa kucheza tackling na kukaba zile nafasi ambazo unahisi kabisa itakuwa goli, yeye anaenda kuzima kabisa shambulizi. Ni Ibra Bacca Kopro. Namba 6 ni Khalid Armando Aucho, fundi wa kabumbu jamani, Fundi anaojua mpira huyu kutoka kule Uganda. Namba 7 ni mchezaji ambaye anakimbia maeneo mengi sana, wanamuita Mpia Nzengeli. Namba 8 ni mchezaji mwenye wigi lake Mudathir Yahya Abbas, Mudathir fahali huyu wa Zanzibar. Namba 9 ni Prince Mpumelelo Dube, wanamuita Smile Killer, Baba Paloko, mchezaji ambaye baada ya kutoka kuombewa ni mwendo wa hat-trick hat-trick tu, Prince Dube. Namba 10 ni mchezaji Almandol Aziz Ki, mchezaji wa MVP ya ligi yetu iliyopita, MVP. Namba 11 wanamuita Pacome Zouzoua, Zizu huyu wa Ivory Coast. Huyu Pacome ni hatari sana sana huyu. Huku kwa upande wa Yanga tunaona wachezaji ambao wana viwango wamekaa nje kwa sababu ya kusoma mchezo. Yupo Clement Armando Mzize, yupo Clatous Chota Chama, fundi wa kabumbu, fundi wa bol. Kuna upande wa Simba kule namuona Joshua Mutale Budo SGR, namuona Mukwala striker refu kuliko goli, namuona mchezaji ambaye wanamuita fahali ya Zanzibar Captain Lucho. Kabumbu linaenda kuanza kule. Asalamu alaikum, karibuni katika dakika 45 za kwanza. Kabumbu pale namuona alosimama katika gozi la ng'ombe lile cheupe wanakiita kile, ni huyu mchezaji wa Simba wanamuita Christian Leonel Ateba. Anaianza pasi kule kwake Debora Fernandes Mavambo. Debora Fernandes Mavambo anapiga pasi kwa Madaha kule, inakwenda kwa Charles Ahoua. Ahoua anarudisha pasi nyuma kwa Joy Fond Malone. Malone anipeleka kwa Mohamed Hussein Tshabalala Zimbo Junior. Zimbo Junior, Zimbo Junior, Zimbo Junior. Zimbo Junior anarudisha pasi katikati huku kwa Yusuf Kagoma. Yusuf Kagoma. Yusuf Kagoma na mpira. Yusuf ana dribble, Yusuf Kagoma. Yusuf Kagoma anakwenda. Anapeleka pasi mbele kule kwa Elie Mpanzu. Elie Mpanzu anamchomoka wa kwanza, Elie Mpanzu anampunguza wa pili, Elie Mpanzu huyu ndio Elie Mpanzu ambaye tulikuwa tunamuona katika ligi ya DRC Congo. Elie Mpanzu na mpira, Elie Mpanzu anarudisha kwa Debora Fernandes Mavambo. Mavambo anagusa kwa Dibra, kwa Jean Charles Ahoua. Jean Charles Ahoua anarudisha nyuma hapa kwa Debora Fernandes Mavambo. Mavambo anarudishia kwa Kagoma. Kagoma anapeleka pasi mbele kwa Kibu Dennis Mkondaji. Kibu Dennis, Kibu Dennis, Kibu Dennis. Kibu Dennis anapiga pasi kule kwa Leonel Ateba Mbida. Leonel Ateba Mbida. Leonel Ateba Mbida anakwamisha mpira katika neti. Simba wanatangulia kwa goli 1-0. Simba wanatangulia kwa goli 1-0. Tunasubiri dakika 20, tunasubiri Yanga watajibu mapigo vipi. Gozi la ng'ombe linaenda kuwekwa katikati ya uwanja, anaenda kuanza pale Prince Mpumelelo Dube. Dube Mpumelelo Dube. Dube anaiweka kwa Aziz Ki, Master Key, the Dibra huyu. Mfundi wa kudribble mpira, anakwenda Aziz Ki, Aziz Ki, Aziz Ki, Aziz Ki. Aziz Ki anamfinya wa kwanza kwake Mudathir Yahya Abbas. Mudathir Yahya Abbas kwake Mpia Nzengeli. Nzengeli anarudisha nyuma huku kwa Bakari Nondo Mwamnyeto. Mwamnyeto anaanza kwa Djigui Diarra. Screen protector. Screen protector anayepeleka mbele kule kwa Shadrack Boka. Boka anaiweka katikati kwa Khalid Aucho. Khalid Aucho fundi wa mpira. Yanga wanatakata, Yanga wanamiliki mpira. Yanga wanakwenda, Yanga wanakwenda, anapelekewa kule Prince Mpumelelo Dube. Dube anarudisha nyuma kwa Aziz Ki, Master Key, Ki Aziz kwake Mpia Nzengeli. Nzengeli anamchomoka wa kwanza, Nzengeli wa pili, Nzengeli wa tatu, Nzengeli Maxi Nzengeli. Nzengeli anakwenda Nzengeli, Nzengeli, Nzengeli kwake Prince Mpumelelo Dube. Prince Mpumelelo Dube. Baba Paloko, mwana mfalme, Smiling Killer, Prince Mpumelelo Dube Prince Mpumelelo Dube anakwamisha mpira wa kule. Mpaka sasa dakika 45 za kwanza ni 1-1. Turudi na kipindi cha pili kuangalia nini kitakuwepo. Dakika 45 za kwanza zimeisha kwa mapambano kwa 1-1, 1-1. Simba likifungwa na Leonel Ateba Mbida, Yanga wakilipiza kwa yule mchezaji Prince Mpumelelo Dube. Tukutane kipindi cha pili. Asalamu alaikum. Asalamu alaikum.